Ya kufahamu siku zako za hatari ni muhimu sana, ni lazima ili uweze kuepuka na mimba zisizokuwa za lazima. Hivyo basi katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuelezea siku hatari kwa wanaoingia period tarehe 1. Na katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuzungumzia mambo yafuatayo. Tutakwenda kuzungumza jinsi ya kuhesabu siku za mzunguko wa hedhi, tutakwenda kuzungumzia siku hatari kwa wanaoingia period tarehe 1, na pia tunakwenda kuangalia formula ya jinsi gani unaweza kupiga hesabu kwa haraka na kufahamu siku zako za hatari. Hivyo basi fuatana nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uweze kufahamu kila kitu. Kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, pia uguse like ili kutusupport video yetu ifike mbali, na pia kama una marafiki au ndugu, share video yetu. Ya kwa kuanza, mzunguko wa hedhi umegawanyika katika makundi makuu matatu, ambao kundi la kwanza ni mzunguko wa hedhi wa siku 28 na kundi la pili ni mzunguko wa hedhi wa siku 32 na pia kundi la tatu ni mzunguko wa hedhi wa siku 35. Katika mizunguko zote hizi wanawake wanazo tofauti tofauti. Mwingine anaweza kuwa mzunguko wa siku 28, mwingine anaweza kuwa mzunguko wa siku 35, mwingine anaweza kuwa mzunguko wa siku 32. Tunaposema mzunguko wa siku 28 inamaanisha kwamba tangu siku umeanza kuingia period mpaka siku nyingine ije ifike ya kuingia period tena ni siku 28. Manzima wenye mzunguko wa siku 35 ni wale ambao siku ya kuingia hedhi mpaka ije ifike siku nyingine ya kuingia hedhi mazima zimepita siku 35. Manzima huyo unakuta na mzunguko wa siku 35. Na mizunguko zote hizi mitatu zina siku zake hatari ambazo ndio tunazokwenda kuziongelea siku ya leo. Lakini pia katika mzunguko wa hedhi na siku hatari huwa zinakwenda zinabadilika badilika kutokana na mabadiliko ya hedhi kutoka mwezi mmoja hadi mwingine. Ya mabadiliko haya ya hedhi husababishwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni chakula. Vyakula anavyokula mama mmoja na mwingine huwa ni tofauti kutoka mama mmoja hadi mama mwingine, na pia ni tofauti kutoka mwezi mmoja hadi mwingine. Vyakula hivi huwa vinaathiri katika mfumo wa hedhi, ambapo mwezi huu unaweza kuwa ikatoka tarehe 8, mwezi ujao kutoka tarehe 2. Pia chakula ni sababu mojawapo. Kingine ni mawazo, msongo wa mawazo pia huwa unaathiri mfumo wa homoni ambao unakwenda ku trigger mabadiliko katika nini? Siku za hedhi. Sababu nyingine ni homoni. Homoni zenyewe, mfumo wa homoni pia ule huwa unabadilika, ambao zita hormone imbalance, ikibadilika pia huwa inasababisha mabadiliko katika hedhi. Sababu nyingine ni umri kuwa mkubwa, mtu anazidi kuwa mkubwa, kwa kuna mabadiliko makubwa ya hii hedhi, kwa sababu unakuta kuna mabadiliko pia makubwa ya uzalishaji wa homoni katika mwili wa mwanamke. Sababu nyingine pia ni matumizi ya madawa ya kuzuia mimba. Madawa haya huwa yanasababisha mabadiliko kubwa katika mifumo ya homoni ambayo yanakwenda kusababisha hedhi. Ya, na hizi ndiyo sababu kubwa za mabadiliko ya hedhi kutoka mwezi mmoja hadi mwingine. Sasa twende tukaangalie jinsi ya kuhesabu siku za mzunguko wa hedhi. Kitaalamu wanasema siku za mzunguko wa hedhi zinahesabika kutoka ile siku ya kwanza ya mama kuingia siku zake. Siku ile ya kwanza ya mama kuingia siku zake kitaalamu huwa tunaiita kama siku ya kwanza. Mama akiingia siku zake huwa inahesabika kama siku ya kwanza. Katika pati hii nitaelezea kwa mfumo wa siku 28. Yaani tuseme kwa mfano mama ameingia siku zake tarehe 1. Maana nzima atakaa pale mpaka tarehe 5. Hizo ni siku za hedhi kama zinavyoonekana hapo, moja ambayo mpaka 5 au moja mpaka 7, wengi wanacheza 3 mpaka 7 wana range humo. Baadhi ya wanawake wanaingia tarehe 1 hadi wanaingia kuanzia siku 3, wengine hadi siku 7. Kwa hizo ni siku za hedhi. Baada ya hapo huwa zinafuata kama siku 3 hivi, ambapo tarehe 6, 7, 8 na 9 na 10. Inakuwa siku kama vile 5 hivi pale. Siku 3, 5 au 4 pale, ambapo ni siku salama kabisa ambazo mama hawezi kubeba mimba. Baada ya hapo huwa zinafuata siku ya kuanzia 11 kwenda mbele. Siku ya 11 ni siku hatari sana. Siku ya 12, siku ya 13, 14, 15 na kuendelea mpaka 18. Hizi ni siku hatari ambazo mama anaweza kubeba mimba endapo akikutana na mwanaume. Baada ya siku ya 18, kuanzia siku ya 19 na kuendelea pale hadi siku ya hedhi nyingine ya mwezi unaofuata, pale mama huwa yuko salama kabisa, hawezi kubeba mimba tena. Na hivyo ndivyo jinsi ya kuhesabu mzunguko wa hedhi. Sasa twende tukaangalie siku ya hatari ya kwa wanawake wanaoingia period tarehe 1. Kwa kuangalia siku hatari kwa wanawake wanaingia period tarehe 1, tukianza kuhesabu mzunguko hapo, mwanzima mwanamke anaingia tarehe 1, tunasema kama vile ameingia tarehe 1 kama inavyoonekana hapo, hiyo tarehe 1. Kwa ataingia tarehe 1, atakaa tarehe 1, 2, 3, 4 au 5. Umeona? Hizo tunaziita kama siku za hedhi. Unaona? Siku za hedhi. Baada ya hapo tarehe 5 hiyo atatoka siku za hedhi, ataingia kwenye siku salama ambayo itakuwa tarehe 6 itakuwa ni siku salama, tarehe 7 siku salama, tarehe 8 siku salama, tarehe 9 na tarehe 10 hizo pia ni siku salama. Baada ya kumaliza siku salama, kuanzia tarehe 11 mama anaingia siku zake, anaanza siku zake tarehe 1. Siku ya 11 ni siku ya hatari, na siku hii endapo akikutana na mwanaume anaweza kubeba mimba. Kuanzia siku ya tarehe 11, 12, 13, 14, 15, 16 hadi 18. Hizi ni siku za hatari sana za mwanamke anayeingia siku za period tarehe 1, anaweza kubeba mimba. Lakini kitaalamu wanasema siku mbaya zaidi kuliko zingine zote ni siku ya 13 na siku ya 14. Kwa nini wataalamu wanasema hadi siku ya 11 ni hatari? Ni kwa sababu zifuatazo. Siku ya 11 ni ukifanya mapenzi siku ya 11 inakuwa yai halijatoka, lakini yai linatoka kuanzia siku ya 13 na ya 14, ndio yai linaanguliwa kutoka kwenye ovary kuja kwenye mirija ya fallopian kuelekea kwenye nini? Kuelekea kwenye mfuko wa uzazi. Hivyo basi endapo ukifanya mapenzi tarehe 11, mbegu za kike ambazo ni X, kama unavyofahamu mwanaume ana mbegu aina mbili ambapo kuna X na Y, yani zingine za kike ambao ni Y, X za kiume. Mbegu za kiume zinaweza kukaa katika mfuko wa uzazi zikisubiri yai kwa masaa 2, tuseme siku 2. Lakini mbegu za kike zinaweza kukaa kwa masaa ambayo tuseme ni siku 3. Zinaweza siku 3 zikisubiria yai lirutubishe. Kwa hiyo ukifanya mapenzi siku ya 11, mbegu zile zitakaa ndani kuanzia siku ya 11 hiyo mpaka siku ya 14 ambapo yai litakuja itairutubisha. Kwa hivyo basi ndio maana wataalamu wanasema pia siku ya 11 ni siku hatari. Baada ya kuangalia hivyo sasa twende tukaangalie formula ya kuweza kukusaidia kuhesabu siku, kufahamu siku za hatari kiurahisi kabisa. Ya kitaalamu wanasema baada ya kuingia siku zako za hedhi, pale ndio huwa tunahesabu tarehe 1. Na mara nyingi siku za hatari huwa ni kuanzia siku ya 11, siku ya 12, ya 11, 12 na 13 na kuendelea. Hizo siku kina za hatari. Hivyo basi, kwa hiyo kama mzunguko wako ni wa siku 28, chukua ile siku uliyoanza kuingia period, ile siku uliyoanza kuingia period. Kwa mfano labda umeingia tarehe 10. Ile tarehe 10 kama una mzunguko wa siku 28, ile tarehe 10 jumlisha na siku 11. Ile siku ya tarehe ya kuanza kuingia period jumlisha na 11. Ukijumlisha na 11 utajua basi tayari siku yako ya hatari inaangukia lini. Kwa sababu huwa siku za hatari kwa watu wenye mzunguko wa siku 28 huwa inaanzia pale, huwa inaanzia, yani huwa ni siku ya 11 toka siku ambayo umeingia siku zako. Kwa hiyo chukua ile siku ulioingia, tarehe ulioingia siku zako, jumlisha na 11, utapata siku gani itakuwa ni hatari kwenda mbele. Kwa wale wenye mizunguko ya kuanzia 32, 32 chukua ile siku ulioingia, kwa mfano wewe umeingia tarehe 10, jumlisha 12. Kwa sababu watu wa 32 wanasema wataalamu kuanzia siku ya 12 ndio siku zao si hatari. Kwa hiyo ile siku ulioingia period, kwa mfano umeingia tarehe 10, unajumlisha tarehe 12. Kwa hiyo unajikuta kwamba siku yako ya hatari itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 22. Kwa wale wenye mizunguko ya siku 35, hakikisha siku zao za hatari huwa zinacheza kwenye siku ya 13. Kwenye siku ya 13. Kwa hiyo basi kama umeingia period tarehe 10 au umeingia tarehe 5, jumlisha na siku 13. Yaani mfano umeingia tarehe 15 unajumlisha 13 unajua kupata 18. Wazima siku zako za hatari zinaanza tarehe 18. Na hiyo ndio formula ya kuweza kuhesabu na kufahamu siku za hatari kwa akina mama. Yes. Na hapa nadhani Na hizi ni baadhi za video zetu, hivyo basi gusa skrini kuendelea kujifunza zaidi. Karibu Science Tips, asante.